Lakini hayo yakijiri ni kwamba mdahalo kuhusu ulipaji ushuru umeendelea kutawala majukwaa ya kisiasa, huku Rais William Ruto sasa akisema ameridhishwa na uamuzi wa Wakenya kuazimia kulipa ushuru.
Naam, akionekana kumjibu Mama Ngina Kenyatta baada ya kauli yake kuhusu mdahalo huu hapo jana, Rais Ruto pia ameiagiza halmashauri ya KRA kuwapa nafasi Wakenya waliojitolea kutekeleza wajibu wao wa ushuru, kama Chemutai Goin anavyotuarifu.
Ikiwa sasa kawaida kwa Rais Ruto na viongozi wenza wa Kenya Kwanza kuhudhuria ibada ya jumla kaunti tofauti, hii leo ilikuwa zamu ya kaunti ya Nairobi kuandaa ibada hiyo iliyofanyika kanisa la Deliverance eneo la Ruai. Hotuba hiyo ikitoa nafasi nyingine murwa kwa rais kukosoa wale aliyodai wanakwepa kulipa ushuru. Matamshi yake yakionekana kulenga msimamo wa hapo jana wa Mama Ngina Kenyatta aliyeonekana kujibu matamshi yaliyolenga familia yake.
Na mimi nimefurahi sana kwamba Kenya sasa sote tumeunganisha mawazo yetu na tumekubaliana, hakuna mkubwa, hakuna mdogo, hakuna wa kona hii na kona ile. Sisi wote ni sawa mbele ya katiba na sheria, na sisi wote tutalipa ushuru kulingana na mapato yetu.
Rais pia akitaka halmashauri ya KRA kwenda pole na walio na nia ya kuwajibika ushuru wao.
Ile kitu pia nimeambia watu wa KRA ni kwamba kila Mkenya apatiwe nafasi ya kulipa bila ya kushurutishwa, bila ya kuangaishwa. Kila mtu atapatiwa nafasi.
Na baada ya idara za serikali kufika mahakamani kupinga hatua ya KRA kutaka walipe walichodaiwa, rais alitoa onyo.
Idara za serikali badala ya kulipa ushuru wamepeleka KRA kotini. Tumewaambia wachana na kotini, endeni mfanye mazungumzo na KRA, mtoe mpango na taratibu ya kule ya kulipa ushuru polepole, tuache kusumbuana kotini, kwa sababu mawakili ndio wanapata pesa na serikali inapoteza.
Kuna mambo ya tax inaongelewa. Mimi am a professional, nililazimishwa nikuwe a tax expert. Kuna watu interior walituhangaisha kwa sababu biashara ilikuwa inatakikana. I must say, kwa sababu if we allow those things to continue, and that's why we love the president, to ensure that they do not happen in the future, si ndio? We must look at what happened so that we change it for the future generation. We cannot forget the impunity that existed before, because that must be corrected.
Naibu Rais Rigathi Gachagua naye alikabiliana na wale wanaoshutumu serikali kwa kupeleka siasa kanisani, akisema ibada hizo zinaendelea kila wiki kwani ni za shukrani kwa Mwenyezi Mungu.
I have seen our detractors are very concerned that we come to church every Sunday. I want to save them that task of keep on counting. We will be in church 52 Sundays every year for the next 5 years.
The God who brought us here didn't bring us here just for us to get here. His grace is sufficient to take us through the 5 years, the 10 years, and the next government, Your Excellency. Because he has not retired. He has not gone on a break. He has not changed his mind. He had not made a mistake. He deliberately chose the leadership that we have, Your Excellency.
Ibada ya jumla ya Jumapili ijayo itafanyika kaunti ya Nakuru. Chemu.